Nikajua sasa afadhali umekuja unishauri, lakini naona kama vile unaniona tena mimi nimekuwa mjinga.
Yaani mimi nikushauri ujinga? Hapana. Umenichosha.
Love trap kweli nimependa, nisipopendwa nimejitoa roho yote kama ni.
Kwanza bro, mimi nikushukuru sana kwa msaada ambao ulinisaidia pale. Lakini mimi sijapenda ulivyofanya. Kwa sababu kama watoto wa kiume, hiyo kumpa hela mbele yangu ni kama kunizalilisha.
Sasa yale makelele yalikuwa yanaendelea pale nyumbani, watu wamelala asubuhi kama ile. Unaona kitu kizuri kile? Au unapenda ndio kupiga kelele pale nyumbani? Mimi nafanya vile kukusaidia tu kuepusha jamu pale nyumbani ili mambo mengine yaendelee kwa amani. Sasa nimekosea tena hapo?
Yaani nashinda kuelewa, kuna mifumo ya kusaidiana lakini sio mbele ya mwanamke wangu mimi. Anyway, basi tumalize. Tufanye kitu kimoja. Mimi naomba tu ukae mbali mimi na yaani maisha yangu wewe, yaani wewe yaache kama yalivyo. Sawa? Na kuhusu hiyo hela yako ambayo umempa mimi, mimi nitaforce na kurudishia hiyo hela yako. Hivyo tu.
Unajua ndugu yangu, kwanza mimi nasikia vile haupo sawa kwa sababu kwanza wewe mwenyewe huna hela mpaka hapo. Sawa? Hata kodi tu inakushinda kulipa. Sasa ni bora upambane hata hiyo hela uchange change, ulipe hata kodi bado usije kukufukuza. Ili huyo mke wako naye akuone kama mwanaume. Alafu wanawake sio watu wa kuchezea tu, ni watu wa kuhudumia. Sasa tafuta kwanza hela. Usipende kuwa na wanawake kwa sababu ya kujifurahisha. Tafuta kwanza hela ndo uchukue yule mwanamke uishi naye, ila hivi hivi utateseka sana, utaishi maisha magumu. Alafu siku nyingine unapokuwa unaongea na mimi au kuniita, kuwa na pointi za msingi. Kuwa makini.
Au vipi? Huyu jamaa anajikuta ana hela sana huyu. Ya tutaoneshana tu.
Mdogo wangu Amina.
Niambie kaka.
Unajua mdogo wangu sio leo na furaha sana. Na nilikuwa natamani furaha nilionayo tushare yote mdogo wangu.
Nakusikiliza kaka.
Unajua kwenye maisha ya mdogo wangu siku zote natamani sana mdogo wangu kuishi maisha yenye furaha, yenye amani, pia yenye fedha.
Kaka umeanza.
Haki ya Mungu.
Haya.
Nachokwambia hichi iko siku taamini. Unajua mdogo wangu, maisha sasa hivi pasipo fedha si maisha. Na mimi kama kaka yako nimepambana. At least kidogo nimepiga hatua za kufanya mdogo wangu aishi maisha mazuri. Siku ya leo nimekutana na bwana mmoja hivi. Na nikajaribu kumuomba anipe kama wiki moja kwa sababu tu shangazi hiyo wiki atoka sharudi hapa nyumbani. Baada hapo atakuja hapa nyumbani.
Vipi unataka kuuza nyumba au?
We, nani auze nyumba? Hii nyumba hatuwezi tukauza, tukiuza tunaishi wapi sasa?
Maana hata sikuelewi.
Hapa nyumba hatuwezi tukauza. Amina umekuwa. Unajua mdogo wangu nataka sasa uolewe.
Unasemaje?
Nachukua mdogo wangu uolewe, umeshakuwa. Na hapa namsubiri ni shangazi tu. Na kwenye hii wiki atafika, yule bwana atakuja nyumbani.
Hivi kaka, umewezaje kufanya maamuzi bila kunishirikisha mimi?
Mimi ni kaka yako, nahitaji kuweka mdogo wangu sehemu salama na yenye amani. Wewe Amina. Sasa una Amina. Wewe Amina. Amina. Ah, kwa mimi kaka yako nazungumza, wewe unatoka nje. Si ndio dharau hizi unazozikataa mimi kaka yako?
Sasa basi, utake usitake, utaolewa. Na mimi ndio kaka nimezungumza.
Love trap, nimekwama kwenye love trap. Ninajitoa lakini ninarudi back. Moyo wangu uko kwenye love trap.
Bwana shemeji.
Ndio shemeji.
Kiukweli mimi nimezamilia sana. Alafu nahitaji hili swala likiwezekana ndani ya wiki hii tulitimize kabisa.
Bwana shemeji.
Ndio.
Kwanza tunaomba nikutoe shaka. Sawa?
Ndio.
Au bwana shemeji, Amina umemoa.
Unasema kweli?
Mimi ndio shemeji yako nimezungumza. Amina ni mkeo kuanzia sasa shemeji. Kuwa na amani. Wewe tu kikubwa unapotoka hapa, kajaribu kuona na familia yako, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuhusu familia? Mimi familia yangu safi. Alafu mimi mwenyewe sawa. Yaani sijui nikwambiaje tu bwana shemeji.
Ndio.
Familia yangu wanajua. Yaani kwa kifupi mimi nasubiria majibu kutoka kwenu. Alafu kitu kiishe kabisa.
Mimi sidhani kama kuna shida leo shemeji. Hamna shida.
Piga bwana shemeji.
Haina shida bwana shemeji. Kutu tu chips bwana huyu. Tuna ladha yake.
Tupo vizuri. Sasa bwana shemeji. Hapa nitembea sio vizuri sana, lakini nina kahesabu kadogo hapa bwana shemeji. Hiyo bwana shemeji utanunua hata vocha bwana shemeji.
Haina shida bwana shemeji. Unajua shemeji? Haya ndio mambo. Na nikutoe hofu bwana shemeji. Amina ni mkeo.
Eti
kuanzia sasa Amina ni mkeo.
Nakuamini sana bwana shemeji. Ah, vipi? Ongeza bwana shemeji.
Haina shida shemeji, kwa vile bado tuko jikoni tu hapa. Wataniongezea. Ngoja tuzipunguze punguze kidogo shemeji.
Sawa.
Love trap, nimekwama kwenye love trap. Ninajitoa lakini ninarudi back. Moyo wangu uko kwenye love trap. Nalia kimya.
Janet, mbona umepotea sana? Sikuoni kabisa siku hizi. Wapi hiyo siku hizi unatembezea mwenzetu?
Mimi mbona nipo?
Upo wapi? Na maana mimi sioni hapo.
Nipo.
Hauonekani au ndio umeshajipata hela nini mwenzetu? Unavimba huko kibosi, unatusahau huko.
Nimejipata wapi? Hamna.
Basi nipe michongo basi, maana nishazoea nyie mkiwepo tu basi michongo mimi napata.
Usijali, ndio maana nimekuja hapa. Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Ah, Shem.
Jamani shemeji, ndio tunapitana bila hata salamu.
Shem, tuko sijakuona afu mambo mengi kichwani.
Ah.
Sawa Shem, kwa hapo ulikuwa unapiga piga story tu.
Ndio shemeji, nilikuwa nimekaa hapo.
Basi sawa shemeji, niambie.
Kwanza niombe samahani kwa kile kilichotokea ile siku kukupokea. Nilikuwa nimevurugwa tu.
Mimi nafikiri hivyo ni vitu vidogo shemeji yangu.
Ah, unaelekea wapi huko?
Hapa nimetoka dukani hapa kuchukua vocha, sasa naenda nyumbani.
Ah.
Basi sawa shemeji, nimefurahi kukuona.
Sawa. Shemeji. Samahani shemeji. Unaweza kunisaidia namba yako kama hutojali?
Basi tu niandikie namba yako.
Yeah.
Sawa basi msave nani?
Janet.
Basi nakubipu hapo, save kweza.
Sawa.
Ah, shemeji.
Alafu shem.
Kuna shida shemeji?
Hamna shida. Shemeji, una shilingi 5,000 unisaidie?
5,000 rahisi ni inapatikana tu 5,000 ipo. Yeah, shemeji.
Lakini shem, hapa sina chenchi, labda twende pale dukani nikaombe chenchi.
Aondoa shaka tu, vitu vidogo hivi shemeji.
Yote. Haya, asante.
Huyu ndio mwanaume sasa.
Ah, nimeiona hiyo.
We, umeiona nini?
Si hela hiyo, nafikiri ni nini hiyo? Ah, nguvu ya mabisho hiyo. Dakika tu bila kazi yoyo. Sasa sikia, hapo na mimi unanigawia pasu pasu. We blue na mimi blue, alafu tunaishi kibampaji.
We, eti we blue na mi blue. Kwa kazi gani uliyoifanya?
Kwani wewe umefanya kazi gani? Wewe si umeenda tu hapo. Dakika mbili tu hapa, shemeji shemeji, umerudi na hilo do. Sikia.
Sawa, na we inuka nenda kachukue.
Acha kunichalazia hivyo. Kwa hiyo unaona shazi kunipa tu hapo blue moja ukabaki na blue moja. Hapo wewe unasebenza madili mengi.
We koma, yani hapa hata shilingi 10 ulambi. Baba, mimi mwenyewe hii imekuwa kama bahati kuipata. Kwa hiyo upati.
Ah, basi nipe hata buku basi. Mi buku tu mwanangu.
Hivi maana hupati uelewi. Sasa hapa mimi nasepa, tutasomana. Au vipi?
Nenda bwana huko. Nenda, hapo sikiliza. Kama vipi ubaki tena huko huko usije. Uwe uji hivyo hivyo. Shamba kweli, yani anachukua tena kirahisi afu anashindwa kunigawia hata dasi tu. Basi hata buku anakausha na minya. Yaani wanawake wa Uswahilini.
Nisingeacha mlango wazi hivi, lakini nimefungwa na historia, minyororo ya kumbukumbu zetu. Love trap, nimekwama kwenye love trap, ninajitoa lakini ninarudi back. Moyo wangu uko kwenye love trap, nalia.
Unalia nini mwanangu?
Mama, nampenda.
Nampenda?
Nampenda mama.
Unampenda nani sasa unampenda? Eh? Mbona unanishangaza?
Mama, nampenda Manyika, lakini nashindwa kumwambia mama.
Maajabu. Yaani unampenda Manyika? Wewe mtoto wewe. Mbona unataka kuleta dharau kubwa sana hapa nyumbani? Huyo Manyika ana nini? Eh? Ana nini huyo Manyika hakuwezi ukampenda? Hata mtaani watatushangaa. Eh?
Hata kama hana kitu, lakini nimetokea kumpenda mama. Kwa nini nisiwe muwazi juu ya hili?
Sawa mwanangu. Unampenda. Umemwambia? Umewahi kumwambia hisia zako?
Hapana, maana sijui nianzie wapi.
Kama hujamwambia anajuaje?
Nashindwa namna ya kumwanza mama.
Unashindwa jinsi ya kumwanza.
Ndio kinachoniumiza.
Sawa mwanangu. Nimekusikia. Sasa niachie mimi. Unasikia mwanangu? Niachie mimi mwanangu.
Kweli mama.
Niachie mwanangu. Tayafanyia kazi eti. Nyamaza, futa machozi. Usilie tena eti.
Sawa.
Tena bora umekuja wifi yangu.
Ndio wifi.
Kuna jambo ambalo mimi linanitatiza. Yaani nashindwa kabisa nifanye nini, nashindwa nimalizie wapi. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwa kuwa umekuja na wewe wifi yangu utanisaidia. Na jambo lenyewe ni kuhusu Amina. Amina huyu amepata mchumba. Tena sio mchumba tu. Yaani ni mume ambaye yuko tayari kumuoa, kufanya chochote kile, kutoa mahari. Lakini sasa cha ajabu, Amina hataki. Sasa hebu nisaidie na wewe katika hilo wifi yangu.
We Amina, unataka kutia aibu familia, si ndio? Kwa nini hutaki kuolewa? Yaani mwanaume ametoka huko amekuja hapa nyumbani ili akuheshimishe wewe. Unakataa kuolewa. Hivi una akili timamu wewe? Unataka kuwa kama mimi mama yako mdogo, si ndio? Na watoto watatu. Kila mtoto na baba yake. Sio kutolewa mahali hata kidogo.
Nenda na andanda tu mitaani. Unaona raha, si ndio? Naongea na wewe umenikalia kimya. Eti wifi. Ana nini huyu?
Ushangae na wewe, na hata sio wewe tu, hata mimi. Na hata kaka yake pia anashangaa katika jambo hili.
Wewe Amina, nataka uniambie kwa nini hutaki kuolewa?
Lakini mama mdogo, mimi mnanilazimisha bure tu. Mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana. Siko tayari kabisa kuachana naye.
He? Sasa kama angekuwa nakupenda mpaka sasa hivi yuko wapi? Si angekuja kukutolea posa kama alivyokuja huyo mwenzake?
Lakini mama mdogo na shangazi, mimi sipo tayari kuolewa na huyo mwanaume. Ni bora niolewe na mwanaume wangu maskini ili nafsi yangu ilizike tu. Siko tayari kabisa shangazi. Kwa hilo mtanisamee.
Halafu hivi cha ajabu sasa, anayemng'ang'ania huyo mwanaume yani ni maskini wa kutupwa ambaye hana mbele wala nyuma, kula kwake tu ni shida.
Amina, hivi akili yako inafanya kazi kweli?
Lakini mama mdogo pamoja na shangazi, ni bora tu nisiwe muongo. Mimi kwa sasa sipo tayari kabisa kuolewa na huyo mtu. Sikubali kabisa mama mdogo.
He? Kazi ipo. He? Hivi tunafanyaje kwenye hili?
Tulianza kama hadithi, ahadi chungu nzima mioyoni, ukanipa tumaini, ukaficha visu nyuma ya maneno. Nilikuamini kwa macho yote, nikaweka roho yangu mikononi mwa.